Karibu katika chaneli yetu ya I Am Catholic. Tunacho kipindi maalumu kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa I Am Catholic. Kipindi hichi kinaitwa Saikolojia. Tutapata nafasi nzuri kujifunza pamoja juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu saikolojia. Vile vile kujibu swali ulilokuwa nalo. Hata wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza alama ya subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele utabonyeza, kisha utakuwa mwanafamilia. Siku hii ya leo tunajifunza mbinu za kuusanifu ubongo. Ni mbinu gani hizo tutafahamu hapa, lakini kama una swali au una chochote basi unatamani kuuliza katika siku hii ya leo, tuma basi jumbe wako kupitia namba 0735787820. Uliza swali, changia chochote, na waheshimiwa ambao niko nao ndani hapa watafanya utaratibu mmoja tu kuhakikisha kwamba unapata uelewa wa kutosha. Basi tuanze kufahamu kabisa, ukisikia mtu kusanifu ubongo tunaelewa nini hapo? Dr. Nkwabi Sabasaba, karibu tuweze kupata ufafanuzi.
Asante sana, ni kushukuru sana. Kama ulivyoitaja mada hii ni mbinu za kuusanifu ubongo. Kuusanifu, kwa nini tunasema mbinu? Ni kwa sababu tumejikuta tukipata changamoto mbalimbali katika maisha yetu, tumejikuta tukiingia labda kwenye hali inaitwa uraibu. Tumejikuta tunapata changamoto nyingi sana na tungependa yale maisha tusiyaishi. Yaani unakuta kwamba kuna maisha ambayo kimsingi sio mazuri sana. Sasa hayo maisha ambayo sio mazuri yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na ubongo wetu, yanasababishwa na mawazo yetu tuliyokuwa nayo. Ili kuweza kuyabadili maisha yetu tuliyokuwa nayo, ili tuweze kuyabadili maisha, kubadili tabia tulizokuwa nazo, tunahitaji kuusanifu ubongo. Na kuusanifu manake kwamba kuwekea spare mpya ili tuweze kubadilika. Ni kama unavyofanya gari, gari limechakaa, kwa hiyo unaweka spare mpya, unaona gari inarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa.
Usanifu ubongo ni kuwekea program mpya, yani kubadilishia namna ya kuwaza, namna ya kufikiri. Kwa sababu kuwaza, kufikiri ndiko kunakozalisha matukio ambayo yanaweza yakatuvutia au yakatuchukiza katika maisha yetu. Kusanifu maana yake kwamba tuwekee namna nyingine mpya ya kuwaza, namna nyingine ya kufikiri, ili hiyo namna tutakayoiweka kwenye ubongo wetu, utashangaa tunaanza kubadilika kabisa tabia zetu.
Ndio.
Kama ulikuwa unaumwa umwa, unashangaa unaanza kubadilika, inaanza kwa afya nzuri. Kwa mfano mtu ambaye amekata tamaa anasema mimi kwa kweli ugonjwa wangu huu sitapona. Huyo anatakiwa kusanifiwa ubongo wake. Yaani ajaribu kuweka taswira mpya. Ile taswira alionayo ya kufikiri kufa kufa iondolewe, aweke taswira nyingine ya kufikiri kuishi, kuishi, kuishi na uhai. Hapo utakumesha usanifu ubongo wake.
Sawa kabisa. Mheshimiwa Mwalulefu, unaweza kuongezea jambo hapo? Naamini una jambo.
Asante sana mwenzangu daktari ameshafafanua. Niseme kwamba katika maisha yetu ya kila siku kama binadamu hatuwezi tukatenganisha uhusiano wa ubongo na kitu kinachoitwa akili, kwamba mara zote tunapenda kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hii inatokana pengine na mazingira tunamokuwemo. Kwa hiyo sasa mazingira ndiyo yanasaidia kufanya ubongo uendane na mazingira ya wakati huo, hasa tunapotamani kupiga hatua katika maendeleo binafsi, maendeleo ya kijamii, ya kinchi, ya kitaifa na ulimwengu kwa kawaida. Ndio maana tunazungumzia kitu teknolojia. Sasa teknolojia yetu sisi lazima ianzie kwenye ubongo, ndipo sasa inakuja material, ndio inakuja tunaona mambo yanavyobadilika, yanavyokuwa. Na mara zote tunazungumzia wenzetu Ulaya kwamba mbona wanapiga hatua mara kwa mara. Hawa ni mabingwa katika kureprogram ubongo wao. Kwa hiyo na sisi ni vizuri basi leo na mtaalamu basi tukishirikishana atusaidie na sisi tupige hatua kama wenzetu. Asante sana.
Dokta, natamani kufahamu hapa baada ya wewe kuelezea kuhusiana na maana ya kusanifu ubongo, sawa?
Naam.
Natamani kufahamu ni baada ya muda gani tunatakiwa kuusanifu ubongo au katika wakati gani?
Yaani ni pale ambapo tunajikuta tuna matukio tumeanza kubadilika, yani maisha yetu yameanza kuwa mabaya. Kwa mfano nikiwa naumwa, je, imani yangu kuhusu kuumwa au mtazamo wangu kuhusu ugonjwa ikoje? Nina mtazamo hasi na ugonjwa wangu? Ninalalamika kwa nini naumwa? Ninaweza pia nikawa biashara zangu zimekwama. Zimekwama, sipati tena, lakini moyoni naanza kuteseka sana.
Kwa ina maana huyu mtu anahitaji mawazo mapya. Kwa lugha nyingine ni kwamba yale mawazo yaliyokuwepo yameshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo unataka upate mawazo mapya. Kwa lugha nyingine kuusanifu ubongo ni kuingiza mawazo mapya. Yaliyopo yamefeli, yaliyopo yameleta matunda mabaya au matokeo mabaya. Kwa kumbe ni wakati wowote ule tunapofika mahala fulani mambo yetu yameenda vibaya, tumekuwa na mtazamo wa kuhofia maisha, kushindwa, hapo ndipo tunapotakiwa kusanifu ubongo wetu.
Basi mimi niliwaza vibaya, niliwaza labda ukiona mambo hayaendi vizuri kidogo unaenda vacation nini, ndo kusanifu ule ubongo. Zile siku za holiday nilikuwa naona kwamba ndo kusanifu ubongo.
Kila mtu anaweza kawa na namna mbalimbali ya kuweza kusanifu ubongo. Ukiona mtu pia pengine ana relax au anakwenda kama unasema beach, anakwenda kutembea mahala fulani, anaenda kwenye utulivu, maana yake kwamba anataka kuondoa msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo ni mojawapo ya vikwazo vya ubongo wetu kuweza kufanya kazi vizuri. Sasa ili uweze kuondoa msongo pia tunasema huyu mtu ana usanifu ubongo wake. Anauunda upya kwa kuondoa mawazo sumu yaliyomo kwenye ubongo wake. Kwa sababu mawazo sumu ndio yanayotukwamisha tukashindwa kufanya mambo yetu, lakini yanatufanya tuweze kukwama pia kiafya.
Sawa kabisa. Na kwenye kusanifu ubongo ni sisi tunajihitaji au tunahitaji pia msaada?
Unaweza kurudia?
Kwenye kusanifu hizi mbongo zetu au ubongo wetu tunajihitaji sisi au pia msaada unahitajika?
Ndio. Kuna ni sisi wenyewe tunaweza tukasanifu wenyewe au tukapata msaada wa watu wengine. Na nyakati nyingine watu wanaweza katushauri wakatuambia, bwana unajua inabidi uende kwa mtu akushauri, au inabidi utafute namna fulani, au mtu anakuja kwako anakushauri, maanake ameona matendo yako yaliyopo. Kwa mfano ukianza kuona mtu anaongea peke yake, anaongea anacheka peke yake, anajiongelesha mwenyewe, matendo yake yamebadilika, alikuwa mtu nilikuwa namfahamu kabisa alikuwa yuko sawa. Mara nyingi unaanza kutafuta namna fulani ya kumbadilisha aweze kutoka kwenye hali hiyo. Kumbe kuna watu wengine wanaweza katubadilisha, wakatusanifia au sisi wenyewe kwa juhudi zetu.
Sawa kabisa. Hebu tukazie kidogo kwenye kwa nini tunahitaji kusanifu ubongo wetu. Tukazie kidogo, tuweke nyama hapo.
Tunahitaji kuusanifu kwa kifupi sana kwamba tunahitaji kuusanifu kwa sababu tunataka maisha mapya. Maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ambayo kimsingi hatuyapendi. Nimesema kwamba kwa mfano ulikuwa unafanya biashara zako, unaona biashara zako zinaenda vibaya, nyakati nyingine umeanza kufikiria labda kama kuna chuma ulete, unaona ina maana huyu mtu sasa amekwama, hana mbinu mpya. Kwa hiyo ina maana kwamba ameanza kufikiri pengine hata kulipiza kisasi kwa watu ambao nadhani kwamba labda wanamfanyia mambo ya kishirikina. Kwa hiyo tunasema huyu mtu ameanza kuwa na mtazamo hasi. Sasa anatakiwa ajengewe uwezo wa kujiamini, kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kufanya biashara yake iende. Kwa hiyo anasanifiwa ubongo wake, anaingiziwa program mpya. Hiyo program sasa itakuwa na mambo ya kusema si kuna chuma ulete. Program ambayo itamfanya sasa akifanya biashara zake unaona mtu anafanya vizuri, au kuna watu ambao unasema mtu amekata tamaa, anasema anataka kujinyonga, anataka kunywa sumu. Huyu naye anahitaji kusanifiwa ubongo wake. Sasa utafanyaje ili kuweza kusanifu? Ni kumwelekeza kuprogramu ubongo, uondoe mawazo yote yanayosababisha yeye anatamani kujinyonga, anaichukia dunia, anatamani kunywa sumu. Sasa unamletea program mpya kwenye ubongo wake, unamwekea program mpya ili aweze kuyapenda maisha yake, lakini aweze kujipenda mwenyewe, asijiue tena.
Sawa kabisa. Huyo ni Dr. Nkwabi Sabasaba, mwanasaikolojia kutoka Dar es Salaam. Anatufunza leo kuhusiana na mbinu za kuusanifu ubongo. Ameambatana vyema kabisa na Mheshimiwa Malulefu. Huyu nikisema hakimu mstaafu inakuwa vyema, lakini anakuambia hapana, mimi nitaendelea kuwa hakimu kama ambavyo inatakiwa kuwa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atasema njoo hapa kwangu.
Ndio. Yeah.
Na tunakuombea maisha marefu katika kutumikia sheria kwa ujumla.
Asante sana. Asante sana.
Dr. Nkwabi, hebu twende tukatazame hizi mbinu za kusanifu ubongo.
Naam.
Ni zipi hizo?
Mbinu ya kwanza nasema jaribu kuingiza imani zinazokuimarisha kwenye ubongo wako. Ingiza imani zinazokuimarisha. Kuna imani zenye kukukatisha tamaa. Mara nyingi tumepandikizwa na watu wengine imani za kutukatisha tamaa. Wewe utaweza. Wewe, au tunajikatisha wenyewe. Unajua bwana, mimi siwezi hii, siwezi kufanikiwa kwa kiwango hicho kwa sababu mimi historia yangu nimetoka kwenye ukoo maskini.
Sasa hiyo ni imani ambayo ndiyo inazidi kukuangusha kila siku. Sasa kwenye mbinu ya kwanza tunasema kwamba jaribu kuingiza imani zinazokuimarisha, zinakufanya uwe na nguvu, kwamba uamini kabisa kwamba wewe upo kwa ajili ya kufanikiwa, wewe upo kwa ajili ya kushinda, wewe upo kwa ajili ya kupita na kuwa kinara katika mambo mbalimbali ya mafanikio yako. Sasa ukiingiza imani hizi imani ni kwamba ina maana unauprogram ubongo wako, unaupa software mpya, unaupa spare, ni kama gari unaweka spare mpya.
Mm-hmm.
Ilikuwa imeanza kukongoroka, inatembea huku na inataka kuangusha vyuma, lakini sasa umenunua vyuma vipya, umeweka, gari imekuwa mpya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inaanza kufanya kazi, inaanza kubeba mizigo vizuri, inaweza kwenda maili nyingi sana, lakini haimalizi mafuta na kadhalika na kadhalika. Ina maana kwamba umeingiza kitu kipya. Kwa hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, kumbatia sana uzuri wa yale una uhakika nayo. Kumbatia sana uzuri wa yale ambayo huna uhakika nayo. Kimsingi ukiangalia watu wanahofia sana kesho, kwa sababu kesho hatuijui.
Mm.
Tunapoambiwa kwamba hivi kesho itakuwaje?
Ndio.
Ninapofanya biashara hii itakuwaje? Nitafaulu? Kuna watu wanapofanya biashara zao, wanapofanya miradi yao, wanaanza kuhofia, sijui tutapita mwakani. Lakini kuna watu ambao wamepandikizwa, wameambiwa wayaone yale ambayo wanaona hawana uhakika nayo, wayaone mazuri. Maana kwamba unajua chochote ambacho unakihofia, maana yake kwamba ni kitu ambacho ukifahamu bado. Vitu ambavyo vifahamu bado, mfano kesho, mambo yatakayotokea kesho, utakavyokuwa kesho, utakavyoamka kesho, hayo yote yanahofisha kwa sababu hatujui yatakuwaje. Na ndio maana mnasema mimi sijui bwana kesho itakuwaje, tuombe Mungu. Unaona? Kwa hiyo mtu anajikabidhi ili asiendelee kushambuliwa na hofu.
Mm.
Ndio maana anasema tuombe Mungu kwa ajili ya kesho.
Mm-hmm.
Kwa sababu hatuna, kwa nini asiseme kwamba tuombe Mungu kwa ajili ya jana? Kwa sababu jana tuna uhakika ilipita na ifahamu jinsi ilivyo, lakini kesho sijui. Ndio maana inanijengea hofu. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuyaamini, tuyaone mambo yajayo pia ni mazuri. Ni mazuri. Tukifanya hivyo tutaondokewa ile hofu kwamba sijui watu tutakaokutana nao kesho itakuwaje, sijui interview ya kesho itakuwaje, sijui nitakapokuwa nasomewa hukumu yangu na mzee Mwalulefu itakuwaje. Yani hujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo unatengeneza hofu moja mbaya, unaingia kwenye hukumu pale, unaingia kizimbani, alafu unapigwa miaka kwa sababu kwanza wewe mwenyewe umeingia una hofu tayari. Kwa hiyo najua kabisa kwamba huyu bwana nadhani ndiye aliyetenda kosa, mbona hajiamini?
Mm.
Kwa sababu amejenga hofu kwa sababu ya yale mambo hayajulikani ya kesho atakuwaje. Kwa hiyo tunaambiwa kumbatia sana uzuri wa yale huna uhakika nayo. Ukianza kuyakumbatia na kuyaona kwamba ni mazuri, ile hofu juu ya hayo mambo inapungua, hiyo hofu juu ya mambo ambayo hayajulikani inaisha. Lakini ukizidi kuyahofia, utashangaa, utashindwa kuwa na nguvu ya kuweza kuyakabili baadaye.
Sawa kabisa. Dokta, hebu tusaidie hapa kidogo kwenye hofu ya kuogopa kesho.
Naam.
Muda mwingine haitusaidii kwenye maisha yetu kwamba tuweze kujijengea utayari kwa sababu ya kesho.
Inawezekana kabisa. Kwanza tunahitaji kuhofia. Kimsingi tunahitaji kukuwa na hofu ya kesho au ya mambo yajayo ili tujiandae kikamilifu.
Mm. Mm-hmm.
Unajua ukiwa unahofia kwamba hivi wiki ijayo sijui mwenye nyumba pale nimepanga biashara zangu atafanyaje, na maana muda wa kodi umeisha.
Mm-hmm.
Kale ka hofu kana kusaidia kutafuta hela haraka haraka ili ulipie. Sijui watoto wangu mwezi wa 12 umekaribia, ada sasa sitakuwaje. Kale ka hofu kana kufanya uhangaike haraka haraka. Kangeondolewa kale ka hofu, huenda tungekuwa hatutekelezi baadhi ya mambo. Lakini sasa kuna watu ambao wanakuwa na hofu ile tunasema ni hofu ambayo ni negative, ni hasi. Ni hofu mpaka mtu anasinyaa, anapoteza nguvu. Unaona kuna hofu nyingine ya kufanya uwe na nguvu ya kutembea haraka haraka na kwa mfano ukiambiwa bwana usipotoa faini ulioambiwa jela, unaona?
Mm.
Sasa hiyo hofu, huyo mtu hawezi akaenda kulala kwamba anahofia jela. Yule atakuwa amepata nguvu ya kwenda kumuuliza mtu yote ampe hela ili akaweze kujinusuru kusudi asiende jela.
Kwa hiyo kuna hofu chanya na hofu hasi. Sasa hofu hasi ndio ambayo watu wengi inawakumba kuhusu mambo yajayo, mambo ambayo hayana uhakika nayo. Sasa kumbe hofu inaweza ikawa na faida, namna kuimudu, namna ya kutawala ile hofu, na namna unavyoitumia hofu inakuwa fursa. Unajua unaweza ukaibadili hofu ikawa fedha, ikawa mali, ikawa fursa. Lakini kuna watu ambao hofu imewaangamiza kabisa. Mtu ameshindwa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kijana mmoja anasema, nilipomuuliza anasema na miaka 23, lakini anasema kwamba amekata tamaa. Kwa nini amekata tamaa? Kwa sababu anaona kila anachokifanya akileti matunda, na anaona siku zinazokuja ni mbaya zaidi. Unaona, mpaka amejiandikia siku zote za maisha yangu nimeangalia jinsi ninapokwama kila siku, sifanikiwi, sifanikiwi. Kwa hiyo naona sasa siku zangu zote ni mbaya, nimeshakata tamaa. Na mwisho wa siku amejiingiza kuwa kwenye ulevi. Kijana na miaka 23 analewa, anatumia gharama nyingi, kamshahara kote anakapata, hawezi kununua tangu, anatumia pombe kusudi ajifiche na maumivu ya hofu kwamba maisha yangu yameshaharibika, hata kesho sitakuwaje.
Uogopa kesho.
Kwa hiyo ili kuondoa ile kwamba ajiulize kwamba kesho itakuwaje, analewa, anapoteza ufahamu ili asiendelee kukumbuka kesho itakuwaje. Sasa hiyo inaweza ikawa ni mbaya sana.
Labda niongeze hapo daktari juu ya hofu.
Naam.
Hofu ni sehemu mojawapo ya changamoto katika maisha yetu.
Ndio.
Naposema maisha ni changamoto, kwamba ni kweli hofu ina namna mbili. Kwa mfano, vijana wetu wanaosoma, inawezekana yeye darasani muda wote amekuwa anashika namba moja. Sasa kila inapokaribia mitihani anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi, ninaweza nikatetea ile nafasi yangu? Au sasa huyu anafikiria kinyume chake pia katika negativity. Lakini sasa yote kwa yote, kwa somo la leo, maana yake program ile ubongo wetu, maana yake unamfanya huyu mtu apige hatua kubwa zaidi ili kutetea kile alichonacho, ili asipoteze nafasi ile alionayo. Hata kwa wenzetu waliokwisha kukata tamaa, wakija kwenye kureprogram ubongo wao, wakiwa serious, wakimaanisha kweli, maana yake lazima ataondokana na hali ile alionayo kwa wakati ule ya kukata tamaa, na baadaye kuwa mtu bora, na baadaye kuwa na mawazo mazuri na makubwa kwa maendeleo yake binafsi na ya jamii kwa ujumla. Asante sana.
Huyu ni Mheshimiwa Malulefu pamoja na Dr. Sabasaba, tuko nao hapa siku ya leo. Mada yetu ni mbinu za kuusanifu ubongo. Unaweza ukachangia nasi kupitia namba 0735787820. Tuma ujumbe wako mfupi au SMS yako hapo. Muda si mrefu tutausoma ujumbe wako mfupi, uliza swali, changia chochote ambacho pia unatamani kuzungumza na Dr. Nkwabi Sabasaba na Mheshimiwa Malulefu. Mwangaza FM, masafa ni 90.8 ama 105.0. Dr. Nkwabi Sabasaba, tuendelee hapo.
Mbinu hiyo ni mbinu ya pili.
Ndio.
Mbinu ya tatu, tilia maanani, au kwa lugha nyingine zingatia sana kuwa mtu wa shukurani. Zingatia sana kuwa mtu wa shukurani. Hii ina maana kwamba tunatakiwa ili uprogramu ubongo. Unajua ukiwa mtu wa kulalamika, ukimfuatia sana mtu ambaye mara nyingi huwa analalamika analalamika analalamika, ukimfuatilia mara nyingi hata matendo yake, matokeo ya maisha yake huwa yana mapungufu mengi. Ukiwa na biashara yako kila siku unalalamika tu, unajua biashara hii ya biashara haifai, unalalamikia bustani yako, bustani yangu hii kwa kweli nalima lima tu basi, najua kilimo cha siku hizi bwana, unaona, unalalamika lalamika tu, kimsingi huwezi ukavuna vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu wa shukrani. Unapoanza kuwa mtu wa shukrani, unashangaa unaanza kupata mvuto, unaanza kuvutiwa na unachokifanya, unaanza kupendezwa na unachokifanya, unaanza kuona kuna matunda mapya Yaani hata kama utashukuru kidogo, jamani nashukuru sana kwa nilichokipata hiki hapa. Unashangaa kama ulikuwa umepata 10,000 au umepata 5,000. Kuna watu wanadharau hata wanadharau sana vitu vidogo, vichache, vidogo.
Mm.
Hiki sio cha kushukuru. Labda nikipata milioni ndio nitashukuru, lakini shilingi 5,000 tu haina maana yoyote. Kumbe unaposhukuru kwa kidogo, ubongo wetu na tabia ya kuwa na ya kukuongezea nguvu ya kupata zaidi. Unaposhukuru, kuna eneo moja kwenye ubongo linaitwa Central Governor. Central Governor ni kituo kikuu cha kugawa nishati. Kwa hiyo unaposhukuru, kituo hiki kinaruhusu nguvu nyingi zinaanza kutiririka kwenye mwili wako, unaanza kupata tamaa ya kupata zaidi. Lakini na kile kitu unaanza kukipenda. Unajua ukikaa na kitu ambacho unakipenda, huwi na msongo wa mawazo.
Mm.
Sasa shilingi 5,000 na ilalamikia haka hela kadogo haka, amenipa mshahara kangu kadogo, unakuwa na msongo wa mawazo. Lakini ukiwa mtu wa shukrani, msongo wa mawazo hauwezi kutokea. Mara nyingi unazalisha hamasa zaidi, unahamasika zaidi, unajikuta unayapenda maisha, unayapenda maisha ambayo watu wanaona ni wewe ulikuwa unayaona ni ya chini. Na kimsingi huwa hakuna maisha ya chini. Ukiona kuna mtu anasema maisha yake ni ya chini, ni kwamba yeye mwenyewe anayadharau. Watu ambao wanayapenda maisha yao, mimi nimeshaona, niliwahi kumuona mzee mmoja alikuwa anauza kahawa na akajenga nyumba kubwa sana. Yule mzee kila siku ikifika jioni anakaa maeneo fulani kule, ukiwa sehemu Shinyanga huko, sehemu moja mara mpaka Jineli. Kila siku ukienda jioni watu wazee wamekusanyika pale wanakunywa kahawa yake. Lakini alikuja akajenga nyumba moja kubwa sana, na mpaka leo nyumba ni ipo. Alishafariki yeye mwenyewe. Alikuwa anashukuru, anapenda kazi ile. Lakini wewe nikiambiwa labda mimi kwamba bwana nenda kauze kahawa, na dharau, hai kazi ndogo sana hii. Kumbe kitu chochote ambacho ukikithamini, ukiwa unakishukuru, unaona kinakurudisha feedback chanya, kinakuletea mrejesho ambao ni chanya. Na mrejesho chanya maana kinakuongezea hamasa, furaha, amani, lakini na chenyewe kinaanza kuongezeka. Kwa hiyo kumbe huko ndio kuprogram ubongo wako, kuusanifu kwa kubadilisha mtazamo. Usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kushambuliwa, kukosolewa, usiwe mzito sana kuwathamini wengine, usiwe mzito sana kushukuru. Ukiyaondoa yote hayo ya kulalamika, kukosolewa, unaumia sana. Unaweza kumkosoa mtu hata kukusalimia tena kusalimia tena. Wakati kumbe ulikuwa unamkosoa aweze kubadilika, aweze kuchukua njia sahihi. Sasa huyu hawezi kubadilika, na kwa hiyo ni kwamba ana program ya kulalamika kwenye ubongo.
Sawa sawa. Mm.
Ni software moja ambayo ni virus. Unajua hizi software zingine ni virus. Virus, umeweka software ambayo ina virus ya kulalamika, ya kukosolewa, lakini iondoe hiyo program hiyo ambayo ina virus, weka program ya kushukuru.
Mm.
Unaanza kuona kompyuta yako inaanza kulani vizuri, inaanza kuenda vizuri. Mafaili hayaliwi. Kwa hiyo kumbe hiyo ni namna pia ya kuweza kusanifu ubongo uweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Wewe mtangazaji ni kijana, nafikiri kwamba umewahi kuona vijana wenzako 5, 6 mpaka 10 basi wamejengeka katika utaratibu wa kulalamika.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Nikikukota wewe unalalamika, mkiwa na rafiki yako wote mnatengeneza mfumo wa kulalamika. Kwa hiyo kwa leo hebu kaondoke kwenye kundi lile la kulalamika.
Sawa kabisa. Mm.
Hebu reprogram ubongo wako tuweze kupiga hatua ya mtindo mwingine ya kujiamini na kuondoka kabisa.
Mm. Ndio.
Tunapolalamikia maana yake tunashukuru, yani hatushukuru. Tunapolalamika maana yake unapingana na kushukuru. Tuone Bwana wetu Yesu Kristo katika shughuli yake yote aliyofanya, kila alipokuwa anafanya, hata kama alipata mafanikio madogo, alimshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tunakuta mwishowe kabisa alikuja kuibuka mshindi. Kwa hiyo kumbe na sisi kama binadamu basi tukitengeneza utaratibu kawaida ya kushukuru hata kwa jambo dogo. Kushukuru maana yake ni kukaribisha kupata zaidi na zaidi na zaidi.
Kushukuru ni kuomba tena.
Yeah.
Karibu Mheshimiwa Sabasaba, tuendelee. Dr. Sabasaba.
Ya, naam.
Mm.
Mbinu ya nne, uwe na tahadhari na mazingira yako. Uwe na tahadhari na mazingira yako. Hii inakufanya ubongo wako uweze kubadilika. Unapotaka kuubadili ubongo wako au kuusanifu ubongo wako, chukua tahadhari, na hasa kwenye vikwazo hasi.
Unajua mazingira yale yanayotuzunguka sisi, tumezungukwa na watu ambao wanaweza wakatukatisha tamaa. Sasa hayo tunasema kwamba ni mazingira yako yanayokuzunguka. Mtu anaanza kukujaji ulivyo, anaanza kukutolea maoni ulivyo, na maoni yake anaona ni maoni sahihi, alafu na wewe unaanza kuyapokea, unaanza kuishi kwa kutumia maoni ya watu wengine. Sasa tunasema huyu mtu ni kwamba mazingira yaliyopo hajaweza kuyatawala. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuwa na tahadhari na mazingira, hasa vikwazo hasi vinavyotuzunguka. Akili ya binadamu ina tabia moja, huwa inapokea taarifa zote za nje, inazichukua, inaziingiza kwenye programu, zinakuwa faili, na ile faili linakuwa tabia yako, linakuwa imani yako. Kwa hiyo maoni ya watu wengine, inawezekana mimi labda natembea na aina fulani ya namna kutembea kwangu, ninavyotembea namwiga mtu fulani. Sasa ina maana huyo mtu nilianza kumwangalia anavyotembea na anavyoongea, nikaanza kumuiga, na mwisho wa siku nimebadili namna kutembea. Kuna mtu fulani nilikuwa namsikiliza anaongea, nikavutiwa na namna anavyoongea, unashangaa nimebadili hata mimi naongea kama alivyokuwa anaongea yeye. Kumbe ubongo wetu una tabia ya kuchukua taarifa za nje zinazotolewa na watu wengine, tunazoziona, tunazozisoma kwenye simu zetu za mikononi, tunazosoma kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii. Hizo taarifa zote zinapoingia kwenye ubongo wetu zinakuja kubadilika, kuyabadilisha maisha yetu. Unakuta mtu namna hata ya uvaaji umebadilika. Anavaa mkanda ameushusha sana. Mwingine anavaa nguo ya aina yake. Tulisema kwamba kuna baadhi ya nguo ukivaa zinakufanya zinakuongezea msongo wa mawazo. Kwa mfano umevaa nguo ya kubana. Unatembea huna amani. Nguo labda fupi sana. Unatembea yani una maswali mengi, sio watu wananionaje. Sasa ukiwa na mgogoro wa kimawazo wa namna hiyo kutokana na mavazi, bado ni kwamba unajitenzea msongo wa mawazo. Kwa hiyo kumbe mazingira yako ni lazima uyaangalie. Kuna watu ambao kimsingi wanakuambia maneno mengi sana. Je, maneno yao unayachukuliaje? Maneno yao unayachukua kwamba ni maoni yako, unayachukulia kwamba ni kitu ambacho ni cha ukweli, yani ni kweli ulivyo kulingana na maoni yao, au wanasema tu lakini hawakujui. Sasa unaweza mtu mwingine anasema hapana, yani wananipatia nilivyo. Hakuna mtu anaweza kumpatia mtu mwingine, ni ngumu sana. Tunaweza tukaangalia tu matendo yake, lakini hatuwezi kuona ndani anawaza nini. Matendo yake sawa, naona. Tukamwambia bwana, wewe saa hizi siku hizi unalala sana. Kweli, kwa sababu nimekuona ulipokuwa umekaa pale, tumeongea dakika mbili, nikaona labda wenzako sisi tunapata usingizi, wewe haupati. Na maana unalala sana labda usiku na kadhalika. Tunaangalia tu zile tabia, lakini ndani kabisa kwenye ubongo wenyewe hakuna anaweza kaona. Sasa tusiruhusu mazingira yale yaka tu program menyewe sasa yakaanza kusanifu ubongo wetu. Baada ya sisi kuusanifu wenyewe ubongo wetu, mazingira ndio yanausanifu ubongo wetu. Sisi tumekaa tu kama mtu ananyolewa. Kwa hiyo mazingira yasiwe kinyozi wetu, tujinyoe sisi wenyewe ili tuweze kufanikiwa na hatimaye kuwa na tabia nyingine ambayo inaleta mafanikio makubwa. Mbinu ya tano, tia taswira. Tia taswira mara nyingi kwenye akili, kwenye ubongo wako, yani visualize. Kuvisualize ni kutia taswira. Kutia taswira kila siku. Unaweza kutia taswira kesho ni Jumapili, ukiamka tu asubuhi, weka filamu, weka CD kwenye TV yako. Weka CD na maana kwamba hiyo CD ni kwenye ubongo wako. Ione siku nzima ya kesho, ione siku nzima kwamba ni siku nzuri. Hiyo ndio taswira. Lakini mtu mwingine anapoamka asubuhi anaanza kuwaza, sijui leo wadeni wangu watanisumbuaje. Yaani anaanza kuiona siku mbaya tangu asubuhi. Sasa ukianza kuiona siku ni mbaya toka ile unapoamka, basi tegemea kwamba Itakapofika saa 6 mchana, basi mambo yote yataanza kuharibika. Unashangaa tu wenzako wanapata barua ya promotion, wewe hupati. Si umeanza kuiprogram akili mapema, kuiambia kwamba siku ya leo ni mbaya. Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wakiamka wanaamka moyoni wana maumivu, wanasononeka kwamba sijajua siku hii kama tutakula, sijajua siku hii kama nitapata hela. Wewe ukiamka hata hakuna chochote mfukoni, hata huna chochote kabisa chakula, wewe iite hiyo siku kwamba ni siku nzuri. Ona kabisa, uone kama unajiona huko kwenye siku ambayo unakula, unapokea fedha, unapokea watu, unapokea maisha mazuri. Ione tu hiyo inatosha, hata kama hakuna hayo hayatatokea. Ukianza kutembea, ina maana akili yako utakuwa umeshaishawishi. Akili ya binadamu inafanana na mbwa. Mbwa unaweza kumuita tu akakufuata mahala popote. Anajua kwamba kila ukimwita anakuja, kila ukimwita anakuja. Au inafanana na bata. Bata akiona unatembea anakufuata, anakuona kufuata unakoenda. Na mwisho wa siku unakuwa umeshapotea naye. Na akili ni iko hivyo hivyo. Yaani haitumii nguvu sana, inatumia ushawishi mdogo sana kuweza kuishawishi iweze. Na inatumia ushawishi wa kutumia picha. Ukiwekea picha kwamba siku yangu itakuwa mbaya, basi siku hiyo utaona unaanza kushangaa hata mwili umemaliza nguvu, unaanza kushangaa homa inaanza kutokea na kadhalika. Ni kwa sababu wewe mwenyewe ulianza kuipa jina siku hiyo kwamba ni mbaya.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya tano. Mbinu ya mwisho ya sita tunasema kwamba sikiliza mziki upendao. Mziki unaweza ukawa ni wimbo, weka CD yako ya wimbo mzuri upendao. Wataalamu wanasema kwamba ubongo wa binadamu huitikia zile biti za mziki. Kuna baadhi ya biti za mziki au kuna baadhi ya mziki unapopigwa, yale mapigo ya ule mziki yanasababisha ubongo uanze kuzalisha kuitikia, kuzalisha mawimbi. Unaweza ukashangaa ukipigiwa muziki hapa, mawimbi ya ubongo unaanza kuzalisha mawimbi ya delta, mawimbi ya gamma, mawimbi ya beta. Yote haya mawimbi yana faida kwenye mwili wa binadamu, yanakufanya uwe na furaha, uwe na raha. Na nyakati nyingine mawimbi haya yanasababisha kabisa kwamba kusizalishwe hofu yoyote. Sasa unashangaa mtu baada ya kupigiwa muziki unaona anaanza kuwa na uwezo wa kufikiri, uwezo wa kujiamini na kadhalika. Kumbe muziki nao unatumika ku reprogram ubongo wetu, unatumika kuusanifu ubongo wetu. Na kwa mfano kuna hospitali moja kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa amekwama muda mrefu sana, anaumwa, yani haponi, hatoki wodini, na kila siku yani kwake kila siku inapotokea yani kwake inazidi kuwa mbaya sana siku hali. Sasa siku moja mtaalamu mmoja akaingia pale kwenye ile wodi akashauri kwamba huyu bwana aulizwe ni aina gani ya muziki ambao anaupenda, alafu upigwe wodini hapo. Kweli yule jamaa aliulizwa, akatoa kwa sauti ya chini sana. Muziki ukaletwa ukapigwa kwa sauti ya chini, yule jamaa akaanza kuusikiliza. Wanasema yule jamaa alinyanyuka, hajawahi kukaa hata siku moja, akakaa siku hiyo na kuanza kuchezesha kichwa na miguu. Kwa hiyo ile hali yake ikaanza kurudi, ikaanza kurudi. Na hivi sasa tunatibu magonjwa ya wale njiti wanapozaliwa wanakuwa na complications nyingi. Kwa hiyo wakiwekewa kuna kitu kinaitwa music therapy, tiba ya muziki. Music therapy, ukiwekewa muziki unaanza kupona magonjwa, complications fulani za wale njiti zinaanza kupungua. Kwa hiyo muziki unaweza ukaliprogram ubongo wetu tukawa na mtazamo chanya, tukajisikia vizuri. Na ndio maana watu wanasema nikiwa na msongo wa mawazo naweka kama muziki kangu hapo naanza kusikiliza, kana nini roho katasuhuzika, tayari naanza kusonga mbele. Hizi ndio mbinu za kuusanifu ubongo wetu.
Kuna movie fulani nilikuwa niliangalia kipindi cha nyuma kinaitwa A Bad Day. Yaani kila mtu ameamka siku hiyo kila anachokigusa kwake ni kibaya. Alafu baadaye akakaa akajifikiria mwenyewe akasema hivi ni siku mbaya au mimi ndo mbaya? Akasema siku yenyewe ni mbaya, acha tu iende. Mimi ndo natakiwa niivae hii siku, sio siku inivae mimi. Kwa hiyo kuna kitu nilijifunza hapo na daktari amegusia kwenye hii swala la kutia taswira nzuri Katika mipango yetu na mambo ambayo pia yanakuja mbele yetu. Mheshimiwa Mwalulefu, unaweza kuongezea jambo hapo kabla tujasoma SMS 2 3 hapa?
Ni kweli mimi nimewahi kusoma kitabu cha mwandishi maarufu anaitwa John Mason. Yeye kuna kitabu chake ameandika Impossible is Possible.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo sasa tuone kwamba hakuna jambo lisilowezekana kama tutakuwa tumeusanifu ubongo wetu sawasawa, ambao unaambatana na taswira anayozungumza daktari.
Sawa. Sasa.
Tukishaweka hivyo, hakuna siku isiyokuwa na mafanikio. Siku yoyote na wakati wowote ni wa mafanikio.
Haya daktari, kuna swali hapa. Huyu ni mtaalamu wa kutembea Peku Mlewa Musa kutoka Kitutoka Jejeo.
Naam.
Kwa anasema, anauliza, je, kuna aina ngapi za usanifu? Ndo swali lake hilo.
Aina za kusanifu maana yake huwa anataka kujua unaweza ukausanifu ubongo kwa njia zipi. Hapa mimi nilikuwa natumia mbinu mbalimbali za kuweza kusanifu ubongo. Kwa hiyo kuna aina na mbinu, nadhani inaweza ikawa ni ina maana ile ile kwamba utatumiaje, kuna aina gani mtu akiambiwa kwamba anataka kuusanifu ubongo wake. Hizo aina ndio mbinu zenyewe zinazotumika kuusanifu ubongo.
Sawa kabisa. Basi kwa muda nao sio rafiki, kwa muda huu ni waruhusu basi kuweza kuongezea mambo mawili matatu hapa, tuende tukaendelee na program nyingine ambayo iko mbele yetu. Nianze na Dr. Nkwabi Sabasaba, tamalizia Mheshimiwa Mwalulefu. Karibuni.
Ya, asante sana. Kimsingi wiki mbili zimepita tulikuwa tunaazimisha siku ya afya ya akili duniani.
Ndio.
Na bahati mbaya shirika la afya ulimwenguni lilitaja kwamba hapa kwetu Tanzania kuna wagonjwa zaidi ya milioni 7 wenye magonjwa haya ya akili. Sasa kimsingi hii ni idadi kubwa sana ya watu, na wengi wetu wanatoka kwenye mkoa unaotokea pale Dar es Salaam. Ina maana sasa kwamba kuna changamoto kubwa, tunahitaji hiyo idadi kubwa sana, watu milioni 7 wanahitaji kutumia mbinu hizi kuusanifu ubongo urudi kwenye hali ya kawaida ili wasiendelee kupata afya mbaya ya akili. Kwa hiyo kumbe tuzitumie hizi mbinu na tuhakikishe kwamba tunajitahidi. Tunapenda sana na tunatumia gharama nyingi sana kutengeneza mwili, kuutibu mwili, lakini tunashangaa tunaona kwamba watu hawatumii muda mwingi kuilinda akili isiweze kuathirika. Tunaposema ku program hapa, mtu mwingine anaweza kanaona tu ni kama mzaha, lakini mwisho wa siku huyu huyu mtu anakuja kupata ushauri kwetu kwamba ni siku hizi natembea na kuna vitu fulani vinaongea kichwani mwangu. Kuna vitu vinaongea kichwani mwako kwa sababu tulikufundisha mbinu za kuusanifu ubongo kufanya. Kwa hiyo sasa ndio maana mambo yameenda vibaya. Kuna vitu sio atakuja kuna chuma ulete au kuna nini, kuna mambo mbalimbali mtu anasema ameshindwa, mambo yake hayaendi vizuri, lakini kumbe inaanzia kichwani. Kila kitu ambacho kiko mkononi mwako umekipata kilianza kama wazo. Kama kule kumepoza kule kwenye kinu, kwenye kinu kikuu ambacho ni akilini, basi maisha mengine hayawezi kusonga mbele. Uwezo ukapata ulichonacho saizi umekipata kwa sababu ulikuwa na akili nzuri. Ulikipata kwa sababu uwezo wa kuchakata mawazo na kufikia maamuzi ulikuwepo. Lakini ile hali ya ubongo ikiwa katika afya mbaya, hayo mambo yote huwezi kuyapata. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, na tunapojifunza mambo haya tuyatumie, tuyaishi. Asante sana.
Mheshimiwa Mwalulefu.
Ya, niseme kwa ufupi kwamba mara zote katika maisha yetu ya kila siku unakuta tunazungumzia habari ya neno ubunifu, kwamba yule bwana sio mbunifu, tuwe wabunifu. Kumbe basi kwa elimu hii ya leo, yani huwezi ukapata ubunifu kama hujauweka sawa, kama hujausanifu ubongo wako. Kwa hiyo hebu tuone kwamba maradhi mengi, shida nyingi zinaweza zikaondoka kwa kupitia mada hii ya leo ya mtu kuusanifu ubongo wako, kwa mtu kuwa na taswira na kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Asante sana.
Na pengine labda mtu anaweza kauliza maswali, niache namba yangu simu ya mkononi, kwa sababu tumeongea mambo muhimu sana, lakini mtu anataka kuuliza maswali au kupata ushauri.
Haya, au okay. Ndio.
Simu yangu ya mkononi ni 0717 68 51 38.
0717 685138. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Mwalulefu na Dr. Nkwabi Sabasaba, asanteni sana kwa muda wenu kujeni hapa.
Okay, tunashukuru, asante sana.
Asante kwa kusikiliza na kutazama video yetu. Kama una swali, unaweza kuliandika katika eneo la comment, au kwa mawasiliano na daktari, tumia maelezo ambayo yako chini ya video hii. Usisahau kuungana nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe